Yes, wanoma kinoma. Tumekutana na babu mmoja wa faida sana, alafu mjanja sana, anaitwaga Vwapu, mimi napenda kumuita. Lakini pia yeye atajitambulisha majina yake ambayo yanafahamika. Babu, unaitwa nani? Kama unaweza kaongea Kiswahili au Kilugha, ongea tu, huyo atatafsiri.
Mimi ni Mnyaku, naitwa Vavu Chembezi Mgala.
Ndio. Sasa babu, nataka utuelekeze baadhi ya vitu ambavyo tumekutana navyo siku ya leo kwenye ngoma ya asili. Ngoma ya asili watu tumeishuhudia na watazamaji wa Maputa TV muda huu hapa wanakutizama, wanataka wafahamu. Nyie wazee wetu wa zamani, mababu zetu wa zamani, mnafahamu baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na hizi ngoma. Ngoma ya asili ilianza mwaka gani?
Ilianza mwaka 67.
67. Sasa mwaka 67 ngoma ya asili ndo ilianza, ndugu mtazamaji. Sasa kumbuka tunaongea na wazee, ambapo wazee wao wana uwezo wa kuongea kitu ambacho ni cha ukweli peke yake. Wakidanganya basi huyo sio mzee, ni kijana. Sasa babu, tunataka utuelezee vizuri zaidi kwamba ngoma ya asili ni kweli ilianza huo mwaka 67, amesema kijana
Amesema 67, 1967. Yaani hapo wakati tumekaa kama miaka kadhaa hivi tumepata uhuru, hiyo ngoma ndio imeanzishwa.
67
67. Vikundi vilikuwa vingi. Hiki cha Unyakyusa,
kilichokuwepo leo.
hiki cha leo cha Unyakyusa, kuna Kinyiha,
Cha leo. Hapo anataja makabila kwanza, yani na makundi yaliyotokea pamoja kuanzia makabila
unaona,
Sasa
alafu Wanyiha wana makundi haya
matatu
matatu.
matatu. Hawa walipotukuta hapa wana makundi haya
mawili.
Wana makundi mawili.
basi.
Okay. Ebana mtazamaji, babu mmoja mjanja alafu anajua sana. Tunaitaga wanoma kinoma, si ndo wapo paka leo. Sasa wewe ni nani unasahau kusubscribe, kulike na comment? Bonyeza pia alama ya kengele ya sehemu ya juu kabisa kwenye video yako, utakuwa umetisha kinyama. Huyu anaitwa Vwapu Chembezi Mgala, ametuelezea vizuri kuhusiana na ngoma ya asili. Mimi naitwa Maputa wa Maputa TV, no time. Ebana mtazamaji wa Maputa TV, najua unajua, labda kama hautaki tujue kama unajua kwamba uchakavu wa burudani ni Maputa TV pekee. Sasa siku ya leo nimekutana na wazee ambao wanaifahamu vizuri vizuri sana ngoma ya asili. Sasa tukianza na Mzee Mwaki. Mzee Mwaki, vipi ngoma ya asili wewe unaitambua vipi na imeanza mwaka gani? Ngoma ya asili wewe baba unaifahamu vipi?
Ngoma ya asili mimi nimeikuta mimi.
Yaani umeikuta, yani unazaliwa umeikuta.
Imeanza mababu zetu.
Safi sana. Sasa kwa unavyofahamu ni kitu gani ambacho kina yani ni faida gani ambazo zipo kwenye ngoma za asili?
Faida ni kujuana, kufahamiana na kucheka kwamba huyu ni ndugu yangu, nikienda Tukuyu, Malawi kwenye ngoma za asili atanifahamu.
Ebana, mtazamaji wa Maputa TV, unaambia kwamba ngoma za asili ni kitu ambacho kinafanya mtu na mtu wafahamiane, wajenge undugu, wajenge urafiki. Sasa wewe ni nani unashindwa kucheza na ngoma za asili? Wewe ni nani unashindwa kuja kutizama ngoma za asili? Mimi binafsi nimetazama siku ya leo ngoma za asili, lakini pia wewe utatazama mwanzo mwisho ngoma za asili, ambapo tayari nimekutana na wazee kadhaa ambao wamefanya jambo kubwa sana, wamefanya Ilonga iheshimike, wamefanya Ilonga iwe na furaha siku ya leo. Tukianza kwa mzee pia hapa. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Ngoma za asili wewe unazifahamu vipi?
Nimeanza nazifahamu sana kwa sababu kucheza nimeanza mwaka 69.
Mwaka 69 ndo Tukuyu.
Tukuyu. Tunacheza mpaka sasa.
Da. Ebana mtazamaji, mwaka 1969 ndo muda ambao mzee ameifahamu ngoma ya asili. Lakini tunakuja kwa kaka pia, mzee kaka ni sawa tu. Ngoma ya asili wewe unaifahamu vipi na umuhimu wake ni nini?
Kwa wangu mimi naifahamu vizuri, mimi mwenyewe nimeicheza hiyo ngoma, nimeicheza vizuri kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa mcheza fimbo vizuri kabisa, isipokuwa miaka kadhaa tu nimerudi nyuma tu, nikawa kama nimeongezeka umri, nikaamua kuiacha, nikawaachia wazee wangu, lakini mpaka leo saizi nimerudi kwenye ngoma hii na mpaka saizi tuko pamoja.
Kwa jumla Wote wazee wangu mnaisherekea ngoma ya asili na mnaipenda sana.
Vizuri kabisa.
Sasa mnawaambia nini Watanzania ambao wanatizama sasa hivi Maputa TV?
Nawaambia Watanzania kucheza ngoma ya asili kuna afya. Bila ngoma ya asili huwezi ukacheza.
Ni kama zoezi.
Zoezi.
Ngoma ya asili bana, unaambiwa ni kama zoezi. Usikwame, subscribe, like and comment. Lakini pia usisahau ngoma ya asili ndo kitu ambacho kimetukusanya siku ya leo Ilonga ya Mahenje, Mbowe, Songwe, Tanzania. Asanteni sana wazee wangu.
Basi kwa nyongeza kwa kwangu nikakujulisha kama kwamba ndani ya ngoma za asili tunavyozifahamu kabisa, hiyo ngoma inavyopigwa mpaka saizi, hiyo nyama ililiwa zamani, lakini ngozi tunaitumia mpaka saizi inaendelea kutumika.
Ndio. I say Kongo
Kwa hiyo zaidi ya hapo hatuwezi kuwa na mengi, tunawasikiliza nyewe wenyewe vijana ambao mnakuja vizazi vya sasa, tutaendelea kuchati vizuri, tunaweka sawa
kwa hapo lazima tudumu na ngoma za asili kwa sababu ni utamaduni wetu.
sana sana.
Bana mkuu, nashukuru sana.
Amani.
Mtazamaji, najua unajua, labda kama hautaki tujue kama unajua kwamba uchakavu wa burudani ni Maputa TV. Kama unavyoona ni watu wameburudika na wanaendelea kuburudika kwa sababu ngoma za asili zinavutia sana. Nimekutana na mdau mwingine ambaye anataka aielezee ngoma ya asili. Bana, mambo vipi?
Leo iko njema kabisa.
Wewe unaifahamu vipi ngoma ya asili?
Ase kwanza moja kwa moja najitambulisha kwa jina.
Ndiyo, majina unaitwa nani?
Ase naitwa Edward Mboko, ni maarufu Minomeru.
Nani?
Minomeru, Minomeru.
Minomeru.
Ya.
Sasa bana Minomeru, siku ya leo nimepita chimbo hili hapa, nimegundua kuna burudani moja kali ambayo imekutanisha wazee na watu kutoka sehemu mbalimbali. Hivi hii inaitwaje hii?
Ese kwa asili huyo inaitwa ngoma.
Lingoma.
Lingoma.
Kitaalamu hiyo.
Kitaalamu hiyo.
Sasa wewe ngoma za asili umezifahamu lini na umewahi pengine kuzicheza, yani pengine umezipitia hizo ngoma za asili?
Ese ndio pia hata dingi yangu mwenyewe amaipiga hiyo ngoma. Pia mimi nimeicheza hata kucheza kidogo.
Na umewahi cheza?
Nimeicheza hiyo.
Vipi, ulikwama wapi, mbona hukuendelea kucheza ngoma za asili?
Baada hapo tukawa tumechanganya mambo mbalimbali.
Okay.
Tukaingia mambo ya dini nini, tukawa tuweka pembeni kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa bwana Minomeru, umeumiza kibabe na umelegeza kinyonge kwa sababu watazamaji wa Maputa TV muda huu hapo wanafurahia uwepo wako kwa sababu wewe ni mtu mmojawapo ambaye umehusika kwenye kusherehekea siku ya mangoma.
Minomeru. Yeah. Yeah.
Asante sana.
Sawa, nashukuru sana.
Pengine una neno la mwisho la kuambia watazamaji?
Ndio, la mwisho lipo. La mwisho ni hili ya kwamba mangoma sio dhambi, ni burudani ya kufanisha ndugu pande zote mbili. Wapi wapi Arungu, wapi Ndolezi, ni sehemu ya mkusanyiko kwa sasa na mchezo wa mpira tu.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Umetisha. Bana, nimefanikiwa kuzunguka chimbo moja tu la Mahenje ya Ilonga. Nimekutana na burudani moja kali sana ambayo sikuwahi kuiona kabla, lakini pia nimekutana na baadhi ya wadau ambao wanaifahamu hiyo shughuli inaitwaje. Bana, wadau, habari, mambo vipi?
Safi, habari ya wewe?
Salama za uzima.
Uzima huko.
Naona mko kwenye harakati wazee.
Ndio.
Tutoe sauti kidogo ili watazamaji wanaotazama Maputa TV sasa hivi watusikie. Sasa hii ngoma inaitwaje?
Inaitwa Lingoma.
Lingoma. Safi sana. Hii ngoma ndugu mtazamaji inaitwa Lingoma wadau wanavyosema. Lakini pia ninataka ufahamu kitu kimoja kwamba Lingoma litakuwa na maelezo kidogo kwa wadau, ambapo Lingoma wao wanalifahamu liko vipi. Nyie mnavyolifahamu Lingoma lilianzishwa mwaka gani?
Lingoma ni miaka mingi iliyopita huko nyuma tunavyozaliwa, ina maana sisi tumelikuta.
Kwa hata nyie mmelikuta.
Tumelikuta ni kwamba ni burudani ambayo imeanza kiasilia, na maana imeanza muda mrefu.
Safi sana. Sasa kitu ambacho nataka nifahamu kutoka kwenu ni kwamba ngoma ya asili sisi tunavyofahamu ngoma ya asili, mimi ninavyofahamu binafsi, nisiseme sisi na watazamaji, kwamba mmeikuta hii ngoma ya asili. Sasa wewe hapo ni faida gani ambayo unaipata kwenye swala la ngoma ya asili
Kwanza kabisa najivunia kitu ambacho kinatengenezwa kinyumbani.
kinyumbani,
Tunaposema kiasili, na maana imetengenezwa hapa hapa kwetu.
kiutamaduni zaidi?
Japo sio Lingoma peke yake, zipo na ngoma zingine ambazo nazo zinaleta burudani nzuri kama hii, lakini hii ubora wake huwezi ukafananisha na ngoma zingine. Hii ndo inaonyesha kwamba ipo juu zaidi ya zingine, ndo maana unaona inatamba.
Imekusanya watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, sio eneo hili tu. Ni maeneo tofauti tofauti, watu wanakuja kujenga urafiki hapa.
Kwa maana hiyo picha tunayoipata watazamaji ni kwamba ngoma ya asili ni kwamba inatengeneza undugu kati ya sisi wa Tanzania kutoka kijiji fulani, kijiji hiki na hiki kinakuja kukutana chimbo moja na tunatengeneza ngoma hii hapa, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa majina unaitwa nani Mr.?
Aha, naitwa Isaka Kalios Chisunga, jina maarufu najiita Karinguna Unyama Unyamani.
Kale ngono unyama unyamani. Sasa tunakuja kwa mtu wa pili. Bana, unaitwa nani?
Naitwa Kibuyu.com.
Kibuyu.com, noma kinoma, anaonesha huyo jamaa si Muislamu.
Unyama mwingi hapa.
E bana, tunakuja kwa mzee mkubwa hapa. Mzee mkubwa unaitwa nani?
Naitwa Anthony Kiungu.
Bana, anaitwa Anthony Kyungu.
Ndio.
Sasa naomba Anthony Kyungu uielezee kiufupi kwamba hii ngoma ya asili, wewe faida yake unaiona vipi ngoma ya asili?
Faida yake tunapokutana kama hivi, naona faida yake mimi kwangu.
Kukutana.
Kukutana manake.
Safi sana. Sasa tunarudi kwa Kibuyu tena. Kibuyu kama Kibuyu. Vipi wewe umeionaje ngoma ya asili ya leo? Kwa sababu mimi nimekutana na vitu vya tofauti sana, nimekutana na watu wengi ambao sikuwahi kuwaona kabla, lakini hata kama nimewahi kuwaona basi ni watu ambao wamevutiwa sana na ngoma ya asili. Wewe binafsi umeionaje ngoma ya siku ya leo, ngoma ya asili?
Kwanza naanza nitanguliza kwamba namshukuru Mungu kwa kuwa ametupa siku ya leo na tumeona ngoma za asili kama hizi. Na hii ngoma ya asili huwa inavutia sana, hususan kama unavyoona watu wamekusanyika, watu wengi ambao yani kutoka vijiji kadha wa kadha tumekutana hapa, tunakutana nao.
Safi sana. Sasa kwa makadirio bwana nani Isaka Kalinguna, unyama unyamani, mnoma kinoma.
Karinguna ndio. Ndio.
Sasa Kalinguna, nataka nifahamu kitu kimoja kwamba kwa makadirio siku ya leo Ilonga ina watu wangapi kwa makadirio tu ya chini?
Yaani kwa haraka haraka hatuwezi kupungua watu hata 700 na kitu.
700.
700 na kitu.
Imagine ndugu mtazamaji wa Maputa TV, unaambiwa kwamba siku ya leo Ilonga pamekuwa watu wengi sana ambao hawapungui 700. Sasa wewe ni nani unasahau kusubscribe, kulike na kucomment? Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe mnoma zaidi kama Kalinguna, kama Kibuyu, lakini pia kama Antonia Kyungu. Sasa wewe ni nani? Najua unajua, labda kama hautaki tujue kama unajua kwamba uchakavu wa burudani ni Maputa TV. Sisi tunaenda kuiangalia ngoma ya asili zaidi. Ebana, chao, nakubali wakulu.